Jitambulisha kwanza alafu mastori kibao yanafuata.
Mimi naitwa Idi Shabani Taletale, kakake na Babu Tale.
Idi Shabani Tale Tale, kaka yake na Babu Tale. Nataka kujua kwanza Tale ni mtoto wangapi kwenye familia yenu na amekuwa na kulelewa katika mazingira ya aina gani?
Babu Tale ni wenyewe tunaita Mzwanda kwenye familia yetu. Mwenyezi Mungu amejalia baba amemlea katika mazingira mazuri, tumelelewa katika mazingira mazuri.
Mziwanda katika familia yao.
Mtoto wa mwisho huyo, yeah.
Ni vitu gani katika ukuaji wake ilikuwa ni ngumu kumkuta Tale anavifanya?
Kwanza mpira alikuwa sio mchezaji. Yaani ukimkuta Tale za mpira wewe utacheka.
Mpira sio kitu chake kabisa.
Utacheka.
Ukimkuta Tale anacheza mpira utacheka.
Utacheka.
Ni ishu gani au kitu gani Tale alishawahi kukifanya kipindi anakuwa na imebaki historia, kila ukimuona unakumbuka hicho kitu?
Alikuwa comedy kama Joti vile. Yaani ndio ukuaji wake, alikuwa sana kama comedy, uchekeshaji.
Sio unaweza ukaimagine kwamba yani Tale na comedy au, lakini wao wanakwambia mpaka ilifika time wakahisi pengine anaweza kaja kuwa ni mtu wa comedy. Si unaelewa vizuri.
Mm.
Lakini nikataka kujua pia Tale ni mtu wa aina gani pale anapokuwa kaumizwa na jambo.
Kwanza Tale akubali kushindwa. Ukimuumiza naye anatafuta namna yake ili akulipe, lakini sio kwa leo hiyo, kwa sababu atakuwa nalo ndani, anaiweka kama fukuto fulani vile. Akubali kushindwaga. Kama si kesho atakulipizia basi kesho kutwa.
Isipokulipa ila lazima tu nikulipizie.
Mm.
Kama sio leo kesho, kesho kutwa, lakini nitakulipizia. Huwezi ukaniumiza na nikakuacha hivi hivi. Huyo sio Tale.
Mm.
Kipindi mnakuwa pamoja katika stori zake mara nyingi alikuwa anazungumza kutamani kuja kufanya nini baada ya kukua au baada ya kujitambua.
Katika kukua kwetu sisi hakuna mtu aliokuwa na ndoto baadaye ya kuwa mfano kuwa baba Tale kuwa mbunge. Hiyo ndoto za ubunge Tale zimekuja baada ya, lakini kipindi cha ukuaji wetu sisi hatukufikiria kuja kuwa viongozi, ila tulitegemea Tale kuwa msanii mkubwa ambaye alitegemea kuwa mchekeshaji, alitegemea kuwa mtangazaji, kwa sababu alikuwa kwenye uchekeshaji, baadaye kama vile anatoa vituko vituko vile kama comedy fulani vile.
Oh yeah.
Ushawahi kuwaza kama sasa hivi unalipa kiingilio unaenda kumwangalia Babu Tale yuko kwenye stage ana perform?
Cheka tu.
Ndio kitu ambacho wao walikuwa wamefikiria kwamba pengine anaweza kaja kuwa msanii mkubwa, kama sio msanii mkubwa basi anaweza kuwa mtu wa comedy. Sasa nakuuliza, ushawahi kutegemea kwamba sasa unaambiwa sasa Wasafi Festival inakuja na moja kati ya wasanii atakuwa ni Babu Tale?
Eh,
Unawaza utamkuta sio hata kwenye comedy, msanii mkubwa wa kuimba.
comedian. Eh, msanii.
Si unaelewa? Ukiacha ucomedy ambao walikuwa wanahisi kwamba kama sio comedy basi Diamond huyu hapa anaimba, ana perform.
Eh. Ai. Na kitambikile.
Tale akiwa na hasira unaweza kumjua vipi?
Yaani Tale akiwa na hasira unamuona usoni mwake tu, unamuona huyu kakasirika, unaona sura yake ile imekunja, yaani hasira zake Tale hazijifichi.
Okay. Na ilikuwaje mpaka Tale akaingia kwenye industry ya kusimamia wasanii?
Tale alipoanza kusoma kwa sababu tulikuwa na brother yetu anaitwa Abdubonge marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Baada ya kumuona Tale anaweza, ana talent ya kuchekesha, baadaye akasema huyu unaweza kuwa meneja mzuri sana, kwa sababu hiki kitu kipitia na vitu vingi nimepitia. Kwa nini sisimame upande huu wa meneja? Ikabidi kaka ampe training ya kusimamia wasanii. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameweza, akatoka kwenye uchekeshaji akakaa katika kuwasimamia wasanii.
So mtazamo ambao ulikuwepo kwa familia ni kwamba walihisi labda anaweza kaja kuwa msanii au mchekeshaji, mtu wa comedy, lakini ndoto ilikuja kubadilika hapo baada ya marehemu Abdu Bonge kuona kwamba ana kitu na anaweza akaja kuwa meneja mzuri, na ndio kitu ambacho tunakiona mpaka leo, si ndio?
Mm. Oh yeah.
Na nikataka kujua pia kwa mara ya kwanza kumshuhudia Tale anatoa chozi ilikuwa lini na ilikuwaje?
Tale alipotoa chozi kwa mara ya kwanza katika ukuaji wetu sisi, Tale alitoa chozi baada ya kufiwa na mkewe, ndio chozi la Tale mimi niliona.
So that's it kwenye Cha Kijani leo. Huyo ni kaka yake na Babu Tale, mbunge wa Morogoro vijijini, Mheshimiwa Hamisi Tale Tale, na huyo alikuwa ni kaka yake anaitwa Idi Shabani Tale Tale, na ameweza kupiga mastori kibao kuhusiana na Babu Tale. So huyo ni kaka yake Dam Toka Nitoke na Babu Tale, na ametuchana mastori kibao leo kwenye Cha Kijani, and that's it for today.
You already know.
The Switch.